Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kilifi wamelaani vikali uvamizi wa makundi ya kutetea haki za binadamu yaliyokuwa yamepanga kuhamasishwa kwa wakaazi wa Kakoneni huko Malindi. Viongozi hao wanaotoka kwenye chama cha UDA wakiongozwa na mwenyekiti wa kaunti ya Kilifi Mohamed Ibrahim na aliyekuwa diwani wa wadi ya Ganda Abdulrahman Omar pia wameonya vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kutoa vurugu. Wakizungumza huko Malindi, wameitaka idara husika kufanya uchunguzi na kuchukua hatua dhidi ya wale waliohusika kupanga na kusababisha vurugu.
Tunataka amani, hatutaki upendo, hatutaki vurugu.
Malindi,
Tunataka amani na upendo, hatutaki vurugu.
Malindi,
Tunataka amani na upendo, hatutaki vurugu.
Twakemea wale viongozi husika ambao kwamba kazi yao hawafanyi kazi ile ambao kwamba iliyowezesha kuchaguliwa watumikie wananchi, na wananchi wakitaka kufuatilia yale malengo yao au wafanyikazi wao, wao kazi yao kubwa ni kuwatumia watu na kuadhibu. Tumeona hilo tukio hapa nyuma kidogo, wanawake walifuatwa wakapokonywa cherehani ambavyo kwamba ilikuwa ina mafunzo wanapatilia. Bado hatujakaa vizuri, watu wametumwa tena kwenda kufanya fujo na kupiga watu. Hali imefika mpaka watu imekuwa hali mbaya sana. Tukiwa kama viongozi hapa, hatujui ni kiongozi gani amehusika hapo, lakini wao wenyewe wanajijua. Twaomba zile idara husika waendelee na uchunguzi wao, na sisi kama viongozi, wale watuhumiwa ama wale watakaopatikana hatia wachukuliwe hatua kali, waweze kushtakiwa na wale walioathiriwa waweze kupata haki yao.
Kile kitendo cha juzi kimenitia wasiwasi sana, kwa sababu sisi tulichagua viongozi na tumewapatia miaka 5 mfanye kazi yenu, lakini cha kusikitisha ni kwamba hao viongozi wanatumia vijana wetu vibaya, na hao ni wazazi. Mimi kama mzazi ninasikia uchungu, sababu wale wanaotumika ni watoto wetu, watatu tumewazaa, mnawatumia wanaenda kutoa fujo, alafu waende wakatane mapanga huko, wafanye vituko huko, wawekwe ndani. Sisi wazazi ndio tunaumia.